Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
we are gathered here once again
tumekusanyika hapa mara tena
after the inauguration of this fellowship, my Father,
baada ya ufumbuzi wa ushirika huu
through the mighty hand of the Lord.
kupitia mkono wenye nguvu wa Bwana,
And we really want to thank you so much because of this opportunity.
na tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya fursa hii,
Our Lord God Almighty,
Baba wetu Mungu mkuu,
that we may worship Jesus
ya kwamba tukamwabudu Yesu
and also that we may gather in the upper rooms
na pia tukaweze kusanyika hapa
to receive the Holy Spirit of Yahweh,
kumpokea Roho Mtakatifu wa Yahweh aliyeahidiwa kwa kanisa.
the promise of the church. Lord, even as we dive into your word,
Baba, hata tunapoenda kwa neno,
we ask you that you may take lead.
tunakuomba ukachukue uongozi.
I'm just a vessel, my Father.
Mimi ni chombo tu Baba yangu,
Just use me as a pipe
nitumie tu,
to dispense the word of God to your people.
nitumie tu kama chombo kupeleka neno lako kwa watu.
I thank you so much for everybody that you have brought in the house of the Lord today.
Ninakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambao umemleta katika nyumba yako siku ya leo.
Lord, you know each and every person's burdens in life.
Baba, unajua mizigo ya kila mtu, kila mmoja wetu kwa maisha.
So, Lord, as you release your word, my Father, tonight,
Kwa hivyo Baba, unapoachilia neno lako usiku wa leo kupitia wanenaji tofauti,
through various speakers, we ask you, my Father,
tunakuomba Baba yangu,
that you who is the answer of this world today,
wewe ambayo ni jawabu ya dunia hii leo,
you may meet with the desire of each and every person.
ukakutane na tamanio na haja ya kila mmoja wetu.
We thank you for the management of the institution
Tunakushukuru kwa sababu ya wenyeji wa taasisi hii
and the senior clergy in attendance.
na ukuhani ambayo imehudhuria.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu
we have prayed and believed.
tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us clap to the Lord better than that.
Wacha tumpigie Bwana makofi zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
All protocols observed.
Itifaki zote zikiwa zimezingatiwa.
Everybody in the house of the Lord,
Kila mtu katika nyumba ya Bwana,
I welcome you in the mighty name of Jesus.
ninawakaribisha katika jina la Yesu,
And I ask you that you may wave to the Lord.
na ninawaombeni ya kwamba mkampungie Bwana mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
It is such a mighty day and also a privilege that the Lord has granted unto us tonight.
Ni siku kuu na fursa kuu ambayo Bwana ametutunuku kuwa nayo.
My name is Jackton Imbaya,
Majina yake ni Jackton Imbaya,
a student at Maseno University main campus.
mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Maseno.
And I want to thank God because of this grace and also opportunity to stand before you,
Na ninataka kumshukuru Bwana kwa sababu ya neema hii na tunku hii kusimama mbele zenu,
to encourage you a little bit
kuwahimiza kidogo kwa neno la Mungu.
in the Word of God. And my encouragement tonight
Na himizo langu usiku wa leo
comes from the prior speakers, those ones who have stood here before,
inatoka kwa wanenaji ambao wamesimama hapo hapo awali,
those ones who have stood here before I came.
wale ambao wamesimama hapa kabla ya mimi kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
And keeping in mind also
Na kuweka kwa akili pia
the mega prophets of Yahweh,
manabii wa kusana wa Yahweh,
the terrible prophets of God,
manabii wa kutisha wa Mungu
came to us live on air
wamekuja kwetu moja kwa moja hewani, moja kwa moja kutoka Japan,
right away from Japan, conducting a very mighty global conference there.
wakihudumu
Na kushirikisha.
na kushirikisha mkutano wenye nguvu sana,
Hallelujah. Conducting a very mighty conference over there in Japan
na kushirikisha mkutano wenye nguvu sana pale Japan,
with a very mighty warning from the Lord,
na onyo kali sana kutoka kwa Bwana, kutoka kiti cha enzi cha Mungu.
from the throne room of God. Hallelujah.
Haleluya.
And some of the points that caught my attention in that conference,
Na baadhi ya point ambazo ziliteka makili yangu katika hiyo kongamano
is that
ni kwamba siku moja
one day there will be no church.
hakutakuwepo na kanisa.
We shall not be allowed to gather anywhere in this world to worship the Lord
Hatutaruhusiwa kukusanyika mahali pamoja kumwabudu Bwana
after this time of grace has elapsed.
baada ya hii wakati wa neema imeondolewa.
And just to bring to your attention and also to a know-how,
Na pia kuwaleteni kwa makinifu wenu
the time of grace is this time,
ya kwamba wakati wa neema ni wakati huu, wakati ambapo
the time whereby all of us, we can realize
kila mmoja wetu tunaweza gundua
that initially we had sinned against the Lord.
ya kwamba kwa hakika tumetenda dhambi mbele za Bwana.
You see, before the grace came,
Unaona, kabla ya neema kuja,
the Lord God Almighty,
Bwana Mungu mkuu mwenyezi
He spoke to Cain. Kwa Cain. He spoke to Cain.
alinena kwa Kaini.
To Cain in the Bible, in the book of Genesis chapter 4.
Alinena na Kaini katika Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo,
And then he told Cain
na kisha akamwambia Kaini
that sin is crouching at your door,
ya kwamba dhambi inanusia mlangoni pako na ni lazima uishike.
but you must master it. But now, Cain could not fathom, could not understand,
Lakini sasa Kain hangeweza kuelewa
because grace has not yet appeared to man.
kwa sababu neema bado haikuwa imepeanwa kwa mwanadamu.
But right now, glory and honor to the Lord God Almighty,
Lakini sasa hivi utukufu na heshima kwa Mungu wetu mkuu,
because now we have grace.
kwa sababu sasa tunayo neema.
Hallelujah. Let us clap to the Lord better than that,
Haleluya. Wacha tumpigie Bwana makofi bora kuliko hiyo,
because he has already sent Jesus to us.
kwa sababu amekwisha mtumia Yesu kwetu.
And upon that, he has sent his servant, the mega prophets,
Na juu ya hiyo amewatuma watumishi wake manabii wakuu
to warn us about the glorious coming of the Messiah,
kutupa onyo kuhusiana na kukuja kwa Mesia,
and that soon the church will not be in this place.
na kwamba hivi karibuni kanisa haitakuwa mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Even as I welcome you to this service,
Hata ninapowakaribisha katika ibada hii,
the mega prophets of the Lord read a scripture in the Bible,
manabii wakuu sana wa Bwana wamesoma andiko katika Biblia
in the book of Matthew chapter 25.
kutoka kitabu cha Mathayo 24,
Inside that warning,
Mathayo 25, katika hiyo onyo
inside the warning about the door that will be shut
kuhusiana na lango ambalo litafungwa
upon the advent of the judgment of the Lord after the rapture of the church.
wakati
The judgment of the Lord to mankind
hukumu ya Bwana kwa mwanadamu
after the rapture of the church.
baada ya unyakuzi wa kanisa.
And we all know the events that will proceed after that.
Na sisi sote tunajua yale tukio ambayo itatukia baada ya unyakuzi.
The Bible says, later, the others also came.
Biblia inasema
"Lord, Lord, they said, open the door for us. But he replied, truly I tell you, I don't know you. Therefore, keep watch, because you do not know the day or the hour. We are reading the book of Matthew chapter 25, verse 11.
Mathayo Mtakatifu 25:11, Biblia inasema, alafu wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, tufungulieni. Akajibu akisema, amin nawaambia, siwajui ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
We know that we are serving a God
Tunajua tunamtumikia Mungu ambayo anapanga na kuvunja,
who is a plan breaker. The plan breaker.
ambaye anapanga na kuvunja.
Hallelujah. Yes. Anapanga na kuvunja. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I really want to appreciate all of you
Na ninataka kuwashukuru kila mmoja wenu kwa kuja katika nyumba ya Bwana
for coming in the house of the Lord, so that you may align yourself in the plan of God.
ili ukaweze kupatikana katika mipango ya Mungu,
Because the Lord God Almighty is very interesting
kwa sababu Mungu mkuu mwenyezi ni wa kupendeza
and also shocking at the same time.
na pia anashangaza wakati huo,
Because he's saying that the door will be shut.
kwa sababu anasema lango litafungwa.
And we know very well that the mega prophet Of Yahweh,
Na tunajua vyema kabisa manabii wakuu sana wa Yahweh
they have been bringing this sermon unto us relentlessly.
wamekuwa wakituletea mafundisho haya kwa mfululizo.
Hallelujah.
Haleluya.
And they have been telling us that the same God who says
Na wamekuwa wakituambia ya kwamba huyu Mungu anayesema
that knock and the door will be open to you,
ya kwamba bisheni na mlango itafunguliwa kwako, omba na utapewa.
ask and it will be given. Hallelujah. But now here he says, when they are knocking and they are requesting to be allowed inside,
Haleluya. Na sasa hapa anasema wakati wanabisha na wanaomba ya kwamba wakaruhusiwe kuingia, anawaambia ya kwamba siwajui.
he's telling them that he don't know them. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is such a critical hour that we are living in as the Church of Christ,
Kwa hivyo ni masaa nyeti ambayo tunaishi katika kanisa, wakati ambapo
whereby we are seated at the verge of eternity.
tumeketi katika ukingo wa umilele.
For the visitors in the house,
Kwa wageni katika nyumba,
this one is the very best place to be.
hapa ni mahali bora kuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will never regret why you came here.
Na hautawahi jutia ni kwa nini ulikuja hapa.
The Bible says in the book of John chapter 5,
Biblia inasema kutoka kitabu cha Yohana 5,
the book of John chapter 5,
Yohana 5,
in my encouragement tonight,
katika himizo yangu usiku wa leo,
John chapter 5 from verse 1,
Yohana 5 kuanzia penyewe, Biblia inasema baada ya hayo,
the Bible says, sometime later, Jesus went up to Jerusalem. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now, there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covers, colonnades. Here, a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. Verse 5, one who was there had been invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?"
Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu 5 kuanzia penyewe, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akawa kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye lango la kondoo pana birika liitwalo Kiebrania Bethesda, nalo lina matao matano. Ndani ya hiyo jamii kubwa la wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopooza. Mstari wa 5 Biblia inasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza zaidi ya miaka 34. Yesu alipomuona akiwa amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa kwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima?
Verse 7, "Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me. Then Jesus said to him, 'Get up, pick up your mat and walk.' At once the man was cured. He picked up his mat and walked."
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ili wakati ninapokuja mimi Mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
So, blessed people,
Kwa hivyo watu wabarikiwa,
while we still have the grace,
wakati bado tunalo neema,
it is better to make use of it.
ni afadhali tuitumia bora.
This one is one of the doors when the grace appeared,
Hii ni mojawapo ya neema inapojitokeza,
one of the doors that opened when the grace appeared,
ni sheria ambayo neema inapojitokeza ni lango,
one of the door, one of the door that opened when grace appeared on the church landscape.
ni lango ambalo
Ni mojawapo ya lango la neema lililofunguka baada ya neema kukuja kwenye ulingo wa kanisa.
Ni mojawapo ya neema baada ya lango la rehema kufunguliwa katika ulingo wa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And also in the Bible, in the book of Luke chapter 18,
Na pia katika Biblia kitabu cha Luka 18, Luka 18,
Luke chapter 18, as I almost leave the stage,
ninapofika tamati,
Luke chapter 18,
Luka 18,
verse 1.
Luka 18 kuanzia penyewe.
Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, "In a certain town there was a judge who neither feared God nor cared what people thought. And there was a widow in that town who kept coming to him with the plea, 'Grant me justice against my adversary.' For some time he refused, but finally he said to himself, 'Even though I don't fear God or care what people think, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually come and attack me.' And the Lord Jesus said, 'Listen to what the unjust judge says. And will not God bring about justice for his chosen ones who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will see that they get justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on earth?"
Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu 18 kuanzia penyewe, akawaambia mfano ya kwamba inampasa kuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hamjali mtu. Na katika mji huyo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala simjali mtu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampa haki yake asije kunichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, blessed people,
Kwa hivyo watu wabarikiwa,
when the grace is still here on the face of the earth,
wakati neema ingali hapa katika uso wa kanisa,
it is better to make use of it.
ni afadhali kuitumia bora,
Because soon, very soon,
kwa sababu hivi karibuni kanisa haitakuwepo.
the church will not be here. So it is a very clarion call and also a wake-up call unto us all
Kwa hivyo ni mwamsho kwetu sote
that the Lord God Almighty, He listens to every cry of the heart of His people.
ya kwamba Mungu mkuu mwenyezi, anasikiliza kilio ya kila mmoja.
The reason as why we have come here,
Sababu ambayo tumekuja hapa,
because we are invalid, we are incapable in one way or the other as human beings.
kwa sababu tumeshushika kwa njia moja ama lingine kama wanadamu.
We have some incapabilities in our own beings.
Tunayo upungufu wote katika hali zetu.
But the reason as to why we've come,
Lakini sababu ambayo tumekuja,
is that we may ask the Lord
ni kwamba tukamuulize Bwana
that he may intervene in our lives.
ya kwamba akaingilie kati katika maisha yetu.
There are very many examples in the Bible
Kuna mifano mingi sana katika Biblia kwa wale ambao walimwendea Bwana na Bwana Mungu Mwenyezi akaingilia kati katika hali zao.
of those ones who sought the Lord and the Lord God Almighty intervened in their situations. It does not matter the life that you have been living
Haijalishi maisha unayokuwa unaishi na changamoto ya maisha hii,
and the challenges of this life. But when the grace is still here,
lakini wakati neema ingalipo, hata Yesu alisema,
even Jesus said, "Up to now you have not prayed for anything,
hadi sasa hivi hamjaombea lolote,
but pray for anything, and then my Father in heaven will do it for you."
lakini ombea chochote, Baba wangu wa mbinguni atawatendea.
The grace is still here
Neema ingalipo
to help us in all our struggles in this world.
kutusaidia katika
All our struggles.
changamoto zetu katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why the Lord has not yet taken the church at this moment
Na hiyo ndio sababu Bwana hajachukua kanisa katika wasaa hii
so as also to allow us
ili kwamba akaturuhusu kuja usiku wa leo na kuliitia jina lake.
to come tonight and call upon his name. Just as I begin, as I finish, the Lord is a program breaker.
Kama vile nilivyoanza, ninapotamatisha, Bwana ana mipango na kuvunja, anavunja itifaki
He breaks the protocol so as to graft in, to bring in his plan therein.
ili akaweze kuleta mipango yake.
The Lord God Almighty knew also better.
Bwana Mungu Mwenyezi anajua tena zaidi.
For example, you as a student,
Kwa mfano wewe kama mwanafunzi,
he could not have given you a car when you were in primary school
hangekupatia gari wakati ulipokuwa katika shule ya msingi, kwa sababu alijua
because he knew fueling would have been a problem anyway.
mafuta ingekuwa shida.
He knew everything because he's a God who knows from beginning to the end.
Alijua kila kitu kwa sababu ni Mungu anayejua kuanzia mwanzo hadi mwisho,
And he sees the end from the beginning.
na anaona mwisho hadi mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the life that you are passing through now,
Kwa hivyo maisha ambayo unaipitia sasa hivi,
you may look at your friends, they are seeming to have been succeeding in this life.
unaweza tazama marafiki zako waone pengine wamefuzu katika maisha hii, na kisha unajiuliza, ni nini ambacho kilinifanyikia?
And then you are asking yourself, what happened to me? What is it that I did unto the Lord
Ni nini ambacho nilimtendea Bwana
that I may not live the life as according to my peers?
ili ya kwamba nisiweze kuishi maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that the God that we serve,
Biblia inasema ya kwamba Mungu tunayemtumikia
he has a program. He follows some program in this life.
anayo ratiba, anafuata ratiba katika maisha haya.
Even during the creation,
Hata katika uumbaji,
he created everything according to his program.
aliumba kila kitu kulingana na ratiba yake.
So it does not matter
Kwa hivyo haijalishi
in this life what you are passing through,
haijalishi katika hii maisha chochote unachopitia,
but we ought just to cling unto the Lord in prayer,
lakini tunapaswa kumwendea Bwana kwa maombi,
because prayer changes events.
kwa sababu maombi inabadilisha hali, inabadilisha kila kitu.
It changes everything. The invalid that we just read in the Bible, that person who was crippled,
Yule mtu ambaye tumemsoma kwa Biblia ambaye alikuwa ni kiwete,
he was really waiting on the pool
alikuwa anangojea katika kidimbwi kwa muda mrefu sana.
for a very long time. He had no anybody to help him.
Hakuwa na mtu yoyote kumsaidia.
He was just there alone,
Alikuwa tu mahali pale peke yake,
in anticipating in his heart
akiwa na tumainio katika moyo wake ya kwamba siku moja
that one time the Lord will find me in this situation.
Bwana atanipata katika hii hali, na ninajua ndani ya moyo wangu
And I know in my heart that he who said that he come unto me, you who are heavily burdened,
yule ambaye alisema njooni kwangu enyi wenye mizigo, nitawapa pumziko.
I'll give you rest. He will also give me rest one time.
Pia mimi atanipa pumziko wakati mmoja.
The persistent widow in the Bible, in the book of Luke chapter 18,
Yule mjane ambaye hakuchoka katika kitabu cha Luka 18,
she was always calling upon the name of the Lord
kila mara alikuwa analiitia jina la Bwana na kumuuliza Bwana ya kwamba siku moja
and asking the Lord that one time I know that I will find justice.
ninajua nitapata haki yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
She knew that one time she will find justice.
Alijua ya kwamba wakati mmoja atapata haki.
In your life as an individual,
Katika maisha yako kama mtu binafsi,
there are many things that have burdened you.
Kunayo vitu vingi ambavyo
They have burdened you.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekusonga.
The children of Israel, they were in captivity for the time allocated to them by the Lord Himself.
Wana wa Israeli, Walikuwa katika mateka wakati Bwana, kwa ile muda ambayo Bwana alikuwa amewawekea.
But when you read the Bible,
Lakini unaposoma Biblia,
in the book of Exodus chapter 3,
kutoka kitabu cha Kutoka 3,
the Lord God Almighty appeared to Prophet Moses,
Bwana Mungu Mwenyezi akamjia Nabii Musa,
and then he told him that I've seen the cry of my people, the Israelites,
na kisha akamwambia ya kwamba nimeona kilio cha wana wangu wa Israeli,
and I'm so much touched about the life that they are passing through in Egypt.
Na imeniguza sana maisha ambayo wanapitia pale Misri.
And so I've intended to go and save them
Na kwa hivyo ninakuamuru kaende ukawaokoe Kupitia wewe.
through you. Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord said
Kwa hivyo Bwana alisema
that he has heard the cry of the Israelites
amesikia kilio ya Wanaisraeli Wakipitia hali.
passing through a situation. When you pass through a situation,
Unapopitia hali, Bwana anasema
the Lord is saying that we need to cry unto him.
Ya kwamba inatupasa kumlilia.
He is the Lord who hears and he listens also to the cry of his people.
Yeye ni Mungu ambaye anasikia kilio ya wanawake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
So blessed people,
Kwa hivyo watu wabarikiwa,
it was just an encouragement to us
ilikuwa tu ni himizo kwetu
that we hold on in prayer.
Ya kwamba tushikilie katika maombi.
As I finish, sometimes when you reach at a point
Ninapotamatisha, wakati fulani unaweza fika wakati
and then you realize, you feel that you want to give up in this life
na unagundua ya kwamba unataka kukata tamaa na maisha haya
and also to give up in salvation.
Na pia kukata tamaa na wokovu.
What should encourage you more
Kile ambacho kinapaswa kukuhimiza zaidi
is that why did you start this work of salvation?
Ni kwamba ni lini ulianza mwendo huu wa wokovu?
What made you to begin it?
Ni nini ambayo ilikufanya uianze?
What made you to accept Jesus as your personal savior?
Ni nini ilikufanya ukampokee Bwana kama mwokozi wa maisha yako?
And then you will realize there are very many people who are depending on you.
Na kisha unagundua Kuna watu wengi sana ambao wanakutegemea.
There are many burdens that you need to take to the Lord on the behalf of the people of God.
Kuna mizigo mingi ambayo inakupasa umpelekee Bwana kwa niaba ya watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when you focus on that,
Na unapolenga hapo, Hautakata tamaa kwa maisha.
you will not give up in life. When you are in RIAT Institute,
Wakati uko hapa RIAT,
you think about the course you are taking
unafikiria ile course ambayo unachukua, Kisha mwisho wake.
and then the outcome out of it. You are thinking, your mind is so much filled with the job after the study.
Akili yako imejawa sana na
The job after the study, the opportunities.
Akili yako imejawa sana na kazi baada ya masomo.
And so that makes you not to give up.
Kwa hivyo hii inakufanya usikate tamaa.
And also applies to salvation life.
Na pia hiyo inajitokeza kwa maisha ya wokovu.
When you focus on the increments, when you focus on the increase of the anointing of the Lord and also the blessings of the Lord after this life,
Unapolenga ile uongozo wa ile unapolenga ile baraka
after salvation, when you linger on the baraka after salvation,
unapolenga ile baraka baada ya wokovu, utagundua
you will realize you will be motivated to serve the Lord more.
Utapata nguvu ya kumtumikia Bwana zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then you will not give up in life.
Na kisha hautakata tamaa kwa maisha.
So for the visitors who are joining us
Kwa hivyo kwa wageni ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza
for the first time and just some days back,
Na hapo siku na siku kadhaa zilizopita.
Welcome so much in the house of the Lord.
Karibuni sana katika nyumba ya Bwana.
This one is the best place to be,
Hapa ni mahali bora sana palipakuwa,
and you will never regret why you chose the Lord.
Na hautawahi jutia ni kwa nini ulimchagua Bwana.
The Lord will fight for you.
Bwana atakupigania.
We have already seen in the Bible,
Jinsi vile tumeona katika Biblia, alipigania watu wake,
He fought for His people, those ones who came to His presence.
Wale ambao walikuja uweponi wake.
I was not the main speaker today.
Mimi sikuwa mnenaji mkuu leo,
I was just called upon to give an encouragement to you.
Niliitwa tu nikapeane himizo kwenu.
Once again, I want to thank so much for this opportunity,
Mara tena, ninataka kuwashukuru sana kwa fursa hii,
for the clergy, this opportunity for me to serve the Lord, to serve the Lord tonight.
Kwa ukuhani, kwa fursa hii ambayo nimtumikie Bwana usiku wa leo.
My name is Jackton Imbaya,
Majina yangu ni Jackton Imbaya, na kwa neema ya Mungu
and by the grace of the Lord, I'm the Deputy Regional Coordinator 1,
mimi ni naibu mshirikishi wa kwanza,
the Kisumu Repentance and the Holiness Students Fellowship,
katika shirika la wanafunzi la Kisumu,
la huduma la toba na utakatifu.
Katika shirika la wanafunzi ya huduma ya toba na utakatifu Kisumu.
My encouragement Was about prayer,
Himizo yangu ilikuwa ni kuhusiana na maombi,
calling upon the name of the Lord persistently,
kuitiani jina la Bwana bila kuchoka, Bila kuchoka.
without giving up. Thank you so much.
Asanteni sana.
Back to the moderator.